Wafilisti. Samsoni aliweza kuwakamata mbweha 300 akawafunga mikia kwa mikia, alafu akawawekea majani, akawawasha moto. Walipoondoka wakawa wana ule moto waliowekewa, wakapita kwenye mashamba ya Wafilisti, yale mashamba yakateketea yote. Mimi najiuliza mbweha aliwezaje kuwakamata? Lakini kwa sababu alikuwa na uwezo mpaka wanyama wanamtii na hawezi kufanya chochote kwake. Lakini kuna kipindi fulani Waisraeli walikuwa wana hofu sana ya Wafilisti kwa sababu walikuwa chini ya utawala wa Wafilisti. Wakiwa na hiyo hofu, Wafilisti wakawaambia, huyu Samsoni ambaye mnamjivunia, kama hamtamkamata mkamfunga tukamuua, tutahakikisha tutawaangamiza nyie Waisraeli. Waisraeli wakamwambia Samson, tuna kitisho kikubwa sana cha majirani zetu Wafilisti, wameapa kutuangamiza. Sasa tunataka tukukamate tukupeleke kwa Wafilisti, kwa sababu Wafilisti wanatudai tukupeleke, maana unawatesa. Maana Samson alikuwa na nguvu nyingi sana, kwa hiyo alikuwa anawatesa Wafilisti. Samson akawaambia hakuna shida, nikamateni mnifunge, mnipeleke mbele ya Wafilisti, lakini msiniue ninyi Waisraeli wenzangu, ila nipelekeni tu, hamna shida. Kwa sababu alikuwa anajua upako alionao hauwezi kushindwa mbele za maadui zake. Ungeweza kushindwa mbele za ndugu zake kwa sababu ni wenzake wenye upako karibu sawa na wao, lakini sio kwa ajili ya maadui. Mungu alikuwa amewekeza upako mwingi sana kwake. Kwa hiyo akaambia nipelekeni. Wakamfunga. Biblia inasema wakamchukua wakampeleka mbele za Wafilisti. Walipofika wakamtupa pale, alafu wakaondoka. Biblia inasema Wafilisti wakashangilia sana, maana ameletwa Samson akiwa amefungwa, hana nguvu za kujitetea. Lakini Biblia inasema Wafilisti walipomkaribia Samson ili wamkamate, anasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Alipokuja juu yake akakata zile kamba, na alipoamka pale kwenye zile kamba zilizokatika, maandiko anasema akaokota mfupa wa punda. Biblia inasema aliwacharaza hawa Wafilisti 1,000 kwa mfupa wa punda, wote akawafyeka. Wafilisti walipoona ameweza kuwapiga watu 1,000 kwa mfupa wa punda, wakamwogopa Samsoni kupita maelezo. Lakini kuna kipindi Samsoni alikutana na simba. Biblia inasema akamkamata simba, simba alitaka kumshambulia, akamrarua vipande vipande, kwa sababu ndani yake alikuwa na nguvu ambazo haziwezi kushindwa na chochote. Mungu amewekeza ndani ya mtu huyu aweze kuwapambania watu wengine. Nataka nikuulize kitu, wewe ambao unamaliza kidato cha sita, hivi unajua kwamba kuna jamii inakusubiri, kuna watu wanakutazamia, wakiwepo wazazi wako na ndugu zako, ikiwepo Tanzania inakutazamia wewe ambaye ni msomi. Tunatazamia kuona matokeo ya kile ambacho kimekupeleka shule. Samsoni, Israeli wakamtazamia kwamba kweli Mungu amemleta mtu, lakini akafika mahali Samson akaanza kubadilisha mpango. Maandiko anasema hapa kwenye sura ya 16, Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Huyu jamaa mwenye nguvu nyingi na mwenye maono makubwa anaanza kupindisha maono yake, anaanza kutoka kwenye kusudi la Mungu, anakwenda kwa mwanamke kahaba. Biblia inasema alipofika kule, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Huyu mtu kwa sababu ni maarufu, ni mtu mwenye jina, ni mtu mwenye kitu kikubwa, alipoenda tu akaingia kwa huyu mwanamke. Biblia inasema watu wa Gaza, Wafilisti walipopata habari kwamba Samson amekuja na ameingia kwa yule mwanamke kahaba, maandiko yanasema kama tulivyosoma, wakamzingira usiku kucha. Wanamzingira nini? Ili wamuue usiku, wakisema na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Nataka niseme kitu kimoja. Huyu mtu alikuwa na kusudi nzuri la Mungu, lakini amefika mahali anaanza kutoka kwenye kusudi. Dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia inayopindisha mashauri ya watu wa Bwana. Ni dunia inayotafuta hatima za vijana. Kijana anapambana, kijana anasoma, kijana anafika kidato cha sita, akitoka hapo anaweza kwenda chuo kikuu, lakini hapo mbele kuna vitu vingi, Yako kipindishwe. Wapindisha mashauri wapo, na saa nyingine hawaonekani kwamba wanapindisha mashauri kwa kuambia kwamba tunakupindisha uende porini, tunakupindisha utoke katika shauri la Bwana, lakini wanakutegea mitego. Hebu anza kuitambua mitego ya shetani ambayo imetegwa katika maisha yako, ili uifikie hatima yako iliyo kubwa na yenye ufahari na utukufu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Huyu mtu akaenda kwa yule mwanamke, akawa amelala kule kwa yule mwanamke, lakini adui zake wale ambao alikuwa anawapiga kila siku, alikuwa anawashinda kwa mfupa wa punda. Yule ambaye alikuwa anapigana simba anamvunja taya. Yuko sasa kwa mwanamke, ametoka kwenye mpango wa Mungu, ametoka kwenye kusudi la Mungu, amekwenda mahali pengine ambapo sio kusudi la Mungu. Nini kilichotokea? Maadui zake wakapata nafasi ya kumzingira, lakini kwa sababu bado alikuwa na nguvu za Mungu, Biblia inasema aliamka usiku. Na hili jamaa lilikuwa ni jitu la kutisha. Lilipoamka usiku likafika kwenye lango la mji, akakuta lile lango limefungwa. Alichokifanya, aling'oa ile miimo yote, lile lango lote na frame zote. Biblia inasema akajitwika begani, akaenda mpaka mlimani. Hata kama kungekuwa na maadui wanaomuona wakaona jamaa limekuja likang'oa lile frame lote la mlango, likabeba likaweka begani, likaondoka, hakuna mtu angethubutu kufuata. Wewe unaonaje? Ama ungekuwa ni wewe unavizia vizia, alafu jamaa linatoka linatikisa hilo lango lote, linang'oa zima zima na frame yake na shata yake linaweka begani, utathubutu kwenda? Wakakimbia, hawakuthubutu kumgusa, na walikuwa wanavizia usiku kucha, hawakuthubutu. Lakini sikiliza, jamaa alipofanikiwa katika hilo eneo, yeye akajua kwamba hakuna neno. Unaweza ukaendelea kushirikiana na makahaba alafu wakati ukawa na nguvu. Ukisoma ule mstari unaofuata, Biblia inasema basi Samsoni, ule mstari wa 4, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Maana yake mwanzoni amepona pona, amekoswa koswa, lakini hajakoma bado. Akamtafuta mwanamke anaitwa Delila. Na unaposoma kwa habari ya huyu mama anaitwa Delila, huyu mwanamke alikuwa ni fundi wa udanganyifu, alikuwa ni stadi wa kupindisha mashauri ya watu.